Okay, sasa nakurudisha ile mwaka 2050 kukuonesha sasa kule ambako Mbosso Khan alikuwa amezaliwa, yani kule ambako Khan alikuwa ametoka, yani vyakula hakuna. Mwaka 2050 ilikuwa tayari vita vya tatu vya dunia vimeshapiganwa, kwa hiyo ardhi ilikuwa imeungua yote. Hakuna sehemu ambayo kuna uoto wa asili wa majani, hakuna maji ya kunywa, na magari miaka hiyo yalikuwa yauzwi, unauziwa sterling tu, gari liko kila mahali. Na sasa hii ndo ardhi ambaye aliyetoka Bwana Khan, Mbosso Khan. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Wakati huo kila mmoja alikuwa anaitaka imiliki. Maji ilikuwa ni kitu cha thamani sana kwa miaka hiyo. Sasa Mad Max ambaye alikuwa yupo katika miaka hiyo kabla ya Mbosso Khan sasa kuja kutaka kuingia katika uwanja wa Lupaso, mambo yalikuwa yako namna hii. Mad Max wa kweli ndio huyu ambaye mara ya kwanza alikuwa anatafuta namna ya kuishi ama kutoka baada ya kuchukuliwa na watu ambao wenye sura mbaya, Scarface, kina Waboy Kamikaze. Mambo yalikuwa mbaya kweli kweli. Hii ndo mara ya kwanza unamuona mtu mwenye sura na maumbile mazuri ambaye ndio huyo anaitwa Madi Kichama, Mad Max, Madi Jumlisha, Madi Zidisha. Huyo hapa Mad Max. Sasa aligundua kwamba kuna sehemu moja ni nzuri sana. Leo anajitupa hapa. Hawa Scarface hajawahi kuonaga mtu mzuri namna hii. Walimkamata bwana. Walipomkamata walimkamata kama walivyomkamata Mbosso Khan. Sasa wakahitaji kumpeleka sehemu husika. Umeona? Ustelingi uliwekwa namna hiyo. Sasa bosi wa himaya hii ambaye anaitwa Imoto, nusu mtu nusu mashine, ndo huyu. Mwili wake ulikuwa maumbile yake yalishaathirika. Sasa alikuwa anavalishwa vitu na cheo kwa ajili ya kuweza kutoka nje. Ndio huyo hapa. Ukisikia neno linasema nusu mtu nusu mashine automatic, ndio hilo jibaba. Yaani ni jibaba moja la ajabu sana. Yes, huyu ndio mwenyewe ambaye anaitwa Afman. Yes, nusu mtu nusu mashine automatic. Maisha yalikuwa magumu sana wakati huo, hakuna vyakula, hakuna maji, na wanadamu wote walikuwa wako katika hali ngumu sana. Lakini kuna mwamba inasemekana alikuwa anajua jinsi ya kuweza kuhifadhi maji. Huyo ndo aliitwa nusu mtu nusu mashine automatic, ukipenda mwite Immortan Joe. Binti aliweka ustelingi wake vizuri kwa sababu magari ya uzi na uzo ustelingi, na alikuwa na long vehicle super truck kwa ajili ya kuondosha, kwa ajili ya kwenda kutafuta namna ya kuendelea kupata maisha, vyakula, maji na vitu vingine. Na mafuta pia alikuwa ni kitu cha shida sana wakati huo. Sasa Joma huyu alitaka kuwa mfalme ama rais ama kiongozi wakati dunia ilishapata msambaratiko. Aliita watu wote leo akaambia, jamani, mimi nina maji. Hasa aliwaambia, mimi from today I'll be your redeemer.
I'm your redeemer.
Anaambia mimi ni redeemer wenu. Yaani kama mkombozi. Akamwaga namna hii. Sasa sijui alitengenezaje mpaka akawa na maji katika ardhi kavu namna hii. Bonge la dude, mashine safi wanaita Mad Max. Kama nitaka kuipata picha hii yote nzima ikiwa full, naweza kukupatia kwa njia ya WhatsApp kupitia 0764125573. Mzigo unaitwa Mad Max sehemu ya kwanza. Iko namba 1 na namba 2. Hapa YouTube ni Mjukuu Mwanambamba Sauti ya Simba, ma DJ Mjukuu Simba. Ukiandika hapo YouTube itakusaidia kupata maelezo mazuri na picha safi ambayo iko HD vizuri, na sisi tutakutumia mzigo bila shaka. Niite Mjukuu Mwanambamba, sauti ya baba la baba. Wow, wow.